Mtazamaji wa Samdigital Designer, karibu tena kwenye kipindi chetu cha jinsi ya kutengeneza logo na mambo mengine pia zaidi. Tunafundisha pia mambo mengine zaidi, tutatoa ushauri. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, comment na kushare. Leo nakwenda kufundisha jinsi ya kuremba logo, kuiremba logo yako ikae katika mtindo sahihi na mzuri, ionekane katika appearance nzuri. Kwa hiyo tunaenda sambamba na click kama hivyo, then una click hivyo, tunaandika Samdigital Designer SD, andika S kwanza, kifupi chake hicho cha Samdigital Designer, then una click OK, alafu unatoa pacha, una click tena, unafuta andika D. Ukimaliza unakaribisha hivyo kama hivyo. Baada ya hapo utaingia front, utaangalia kama size ziko sawa kabisa, hizo hazina shida. Kwa tunachofanya sasa hivi kilichobaki, tukiingia hapa utafutia size nzuri kama hivyo, tafutia sehemu nzuri kama hivyo. Baada ya hapo naona sijaridhika nayo kwa na nitafute simu nzuri zaidi. Hiyo okay, kama hapo na click hivyo. Nikimaliza nazitafutia center sasa, naingia hapo na click, then na hii nayo naisogeza katikati kama hapa, umeona kama hivyo. Hii ni click logo, kwa hiyo mtu anaweza kaona hivyo na akadharau, lakini ni logo ambayo ni kubwa. Kwa hiyo unachokifanya sasa hivi ni group hizi. Kabla ya kugroup tunafanya hivi, ingia hapa, unawashia, unaweza kuongeza kidogo kama hivyo, na hapa napo hivyo hivyo, na yenyewe pia unaweza kuongeza kidogo kama hivyo. Ukimaliza una group sasa, unazi group zote mbili inakuwa kitu kimoja, unakuza logo yako sasa kama hivyo. Ukimaliza utakachokifanya sasa hivi ni hichi hapa, wewe utazitengenezea mduara. Kwa hiyo naingia hapa kwanza na kliki hapa, nawasha kama hivyo. Nikimaliza, sorry, yes, na block hapo, utaingia hapa then utakliki, utatoa background kwa hapa, then na hapa napo hivyo hivyo utakliki color, una kliki hapo, imeisha hiyo kazi imeisha. Tunarudi hapa tena group kama hivyo. Tukimaliza tunarudi nyuma, Inakuwa hivyo. Kwa hiyo kumaliza hapo, tunaingia hapa, tunazitafutia nani yake sasa, zikaeje, ziwe katika design ipi. Kwa utakachofanya sasa hivi, unaweza ukaziweka kwenye boxi maybe kama hivi au duara, ni wewe mwenyewe uamuavyo tu, kama hivi. Then duara lenyewe utali transparent, then kama hivi. Ukishafanya kitu kama hichi, ukishamaliza, utakachofanya sasa hivi utafanya hivi, unaweza ukazifanya kitu kama hichi hapa, kama hivyo. Then kufikia hapa, unaweza ukawa umetengeneza, umejitahidi kuiremba logo yako ikawa kwenye mtindo upi. Utaiclick hapo, okay, kama hivyo. Then utakuja kwenye kuzi group, utagroup zote, yes, kama hivyo. Alafu utakuja hapa tunazi kufikia hapo utakuwa umejitahidi kuiremba logo yako imekaa kwenye mtindo fulani hivi, kama hivi inavyoonekana. Nadhani tunaona wote jinsi ilivyokuwa. Tukimaliza hapo, tunaweza tukafanya kitu kama hichi. Kwa vile tulishana, tunaweza tukaipa color, ukaamua ni rangi ipi uitumie kwenye color. Mimi natumiaga, napendelea njano sana kama hiyo, kwa sababu ni rangi ambayo pia inang'aa. Ukimaliza unakuja sehemu kama hii, utaiwasha, naweka nyeusi kwa sababu pia inavutia ukiweka rangi kama hiyo. Ukimaliza na click hapo okay, nakuja kwenye kuiremba sasa, nawasha ni nyeusi, naacha, nawasha na hapa ni nyeusi, ngoja jaribu kuweka kala nyingine, nyeupe kidogo, hapana, hapo hapana, hapo hapana. Tafuta kala mpaka zote zikazikubali, ambayo itakubali unaweza ukaitumia hapo hapo, kidogo hapo, hapa, jaribu ile nyeusi hapo, hapana, bora hii. Yes, kama hivyo. Ukishamaliza unaweza ukaja huku ukaamua ukairemba na yenyewe kwa mtindo kama huo.
Yes, kama hivyo. Then una click hapo okay. Ukimaliza hapo utakuwa ushakaribia kufikia hata nusu lengo. Unakuja hapa utajaribu kuzipa nani yake. Oh, no. Kama hivi. Oh, sorry, unapunguza, unaweza kubakiza tano tano, inakuwa sio mbaya. Ukimaliza hapo una click okay, alafu unaweza ukairotate kama hivi. Unaweza kufanya kitu kama hicho. Logo yako itaonekana logo endapo unaijali na kuiremba ikae mtindo upi, kama hivyo. Yes, hivi logo yako inaweza ikaonekana kwa mfumo huu, na ikakaa kwa mtindo mzuri zaidi. Kufikia hapa sina la ziada, tukutane kipindi kingine. Usisahau kusubscribe channel yetu. Nashukuru sana kwa kutazama video hii. Karibu tena kipindi kingine, na Mungu akubariki sana.